Taasisi yetu ya utafiti ya Mlingano ambayo ni TARI Mlingano. Hii taasisi mahususi, hiki kituo ni mahususi kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za mkonge. Na kama tulivyosema kwamba katika kipindi hiki cha mwaka 2020 2021 tunakusudia kwamba hiki kituo cha TARI Mlingano kiweze kuzalisha mbegu za mkonge milioni 5. Na mpaka sasa kuna jitihada za makusudi zimekwisha fanywa na tayari Mheshimiwa Rais kuna kiasi cha fedha kimetolewa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya taasisi ya TARI, ambayo moja ya matumizi ya fedha hizo ni kwa ajili ya kuendeleza hilo zao la mkonge, kwanza kwa kuzalisha mbegu za kutosha. Na hadi sasa niwapongeze pia kituo cha TARI Mlingano, mpaka sasa tarehe ya leo wamekwisha andaa shamba lenye ukubwa wa hekta 65. Na mpaka sasa ninyi ni mashahidi, mkipita pale Mlingano mtaona shamba linaendelea kuandaliwa, na mpaka dakika hii tunapoongea mazao ambayo yamekwisha pandwa, kwa maana mbegu zimekwisha pandwa ndani ya eneo la hekta 15. Ni imani yangu kwamba itakapofika mwezi wa 9 mwanzoni tutakuwa tayari tumeshapanda mbegu zitakazofika kwenye hilo eneo la hekta 20. Lakini mbegu ambazo kwa sasa ziko tayari pale zimekwisha kupanda zimefikia mbegu 1,400,000. Ni imani yangu kwamba lile kusudio ambalo tulikuwa tumekusudia la kuwa na mbegu zaidi ya milioni 5 katika kipindi hiki cha mwaka huu wa fedha litatimu na zaidi tutaweza kuvuka malengo. Lakini pia agizo la pili lilikuwa limetolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na masuala ya mkonge kwamba ni kuangalia namna gani sasa bodi ya mkonge itakavyoshirikiana na TARI Mlingano ili kuhakikisha ya kwamba maafisa ugani wanapata mafunzo kuhusiana na zao la mkonge. Ilifuatia nini? Ilifuatia ya kwamba kuna maafisa ugani tulionao lakini wengine hawajajikita zaidi katika zao la mkonge, kwa maana kwamba sasa utendaji wao kazi ungekuwa pengine unasuasua, lakini si kwa maana ya kwamba wapendi, lakini kwa sababu pengine elimu yao katika swala zima la mkonge lilikuwa ni kidogo. Na tangu Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotoa maagizo hayo mpaka sasa jumla ya maafisa ugani 427 wamekwisha pewa mafunzo hayo, namna bora sasa ya namna ya kuzalisha mbegu za mkonge na namna ya kusimamia hilo zao katika swala zima la kuhakikisha kwamba sasa tunamkomboa mkulima mkonge kutoka katika ile hali aliyokuwa ya mwanzo. Na maafisa ugani hao wametoka mkoa wa Tanga kwa sababu ninyi wa Tanga lao ndo wenyeji, na pia mkoa wa Morogoro na wengine mkoa wa Kilimanjaro.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuweza kutoa rasilimali ambazo sasa tumeanza kuzitumia kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora za mkonge. TARI Mlingano inawajibika kitaifa kuzalisha mbegu bora baada ya kufanya utafiti. Kwa hiyo kitaifa tunafanya utafiti wa zao la mkonge na ni pamoja na kuzalisha teknolojia ambazo ni pamoja na zao la mkonge na niseme pia na afya ya udongo. Sasa nirudi kwenye ili swala la uzalishaji wa mbegu bora ambazo kwa sasa zinahitajika. Ni kweli kabisa kwamba tumejiwekea malengo, TARI imejiwekea malengo kwamba kwa mwaka huu 2021 tuweze kuzalisha takribani miche milioni 5. Mpaka sasa kama alivyoeleza Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, tumeishaandaa hilo eneo na tumejipanga vizuri kabisa kwamba hili eneo ni kwa ajili ya miche. Sasa tayari kulingana na upatikanaji wa mbegu kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo kwamba tumeisha panda hekta 15.